Tukirudi kwenye historia kama hiyo, ni historia ambazo zimetengezwa na zimewekwa kwenye Biblia, hazina uhakika ukweli ndani yake. Mtume wa Mwenyezi Mungu hafanyi uzinifu na hawezi kumuua ati kiongozi mwanajeshi wake kwa sababu amemtaka mkewe. Hili ni jambo ambalo limetengezwa na sio huyo peke yake wamemtengezea visa kama hivi. Wametengezea visa vingi. Hata mtume pia wamemtengezea uongo ya kwamba yule mtoto wake ambaye alimlea, ambaye alikuwa akiitwa Zaid, alikuwa na mke, na yule mke baadaye yule Zaid ilibidi aliamrishwa na Mwenyezi Mungu au alimtaliki, na baada ya kumtaliki mtume alimuoa. Sasa wanatengeza kisa cha uongo, wanasema ya kwamba mtume alikuja akamuona akiwa sijui ndio alikuwa ametoka kuoga au alikuwa vipi, lakini alimuona bila nini hijabu kamili, akavutiwa na yeye na akawa ndio akamtamani na akataka kumuoa. Sasa ndio akaamrisha Zaid amwache ndio yeye amuoe. Sasa visa kama hivi ona vya kuharibu hadhi na heshima ya mitume na kuwafanya kwamba ni waovu hata kuliko watu wa kawaida. Mtu wa kawaida hafanyi kitu kama hicho. Sasa iwe ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye yeye amekuja kuongoza watu, kwa nini afanye kitendo kibaya kama hicho na kesho tunaamrishwa tumtii yeye? Haingii hata kichwani, haingii akilini. Kwa hivyo kuna visa kama hivyo vimetengezwa, hata kama hicho cha Nabii Daud ni visa ambavyo wametengeza vya kuharibu sifa na heshima ya mitume. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.